منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعون الله تعالى وفضله وتوفيقه نواصل مسيرة دروسنا، وقد توقفنا في حديث عكاشة أو عكاشة، ونبدأ اليوم في المسائل. يقول فيه مسائل. المسألة الأولى معرفة مراتب الناس في التوحيد. يقول فضيلة الشيخ العالم العلامة المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في كتابه الفذ، Kitaab At-Tawhid، باب من حقق التوحيد دخل الجنة. يقول فيه مسائل. الأولى معرفة مراتب الناس في التوحيد. طيب، baada ya kuisoma hadithi ya tatayur walistirqa, hadithi maarufu, hadithi ya Ukasha ibn Mihsan radiyallahu ta'ala anhu, الشيخ رحمه الله تعالى anasema fihi masail, katika hadithi hii na katika masala haya, katika mlango huu kuna masail, yani hadithi hii na hadithi iliyotangulia na nyinginezo, lakini chini ya mlango huu, na ndio maana akasema sharih, ay fi hadha albabi masail, yani katika mlango huu kuna masaili mengi. Tujitahidi leo tuyasome masala yote ambayo takriban ni 22. Masala ya kwanza, almasalatu alula, maarifatu maratibi nnasi fi tauhid, ni kujua zile maratibu za watu, ngazi za watu katika tauhid, kwamba watu katika masala ya tauhid wako daraja tofauti. Maratib ni jamu ya martaba, kwa maana pia manzila, daraja zile. Kwa hiyo kufahamu kwamba kuna maratibu za watu, kuna ngazi za watu katika tauhid, watu si namna moja. Wa hadhihi, na hili la kuwa watu katika maratib, ma'khudhatun min qawlihi, lenye kuchukuliwa kutoka kwenye kauli yake sallallahu alayhi wasallam aliposema, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, wataingia peponi basi na hisabu wala adhab. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipotaja hadithi hiyo akasema, faidha sawadun adhim faqila li hadhihi ummatuk wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab. Fanadhartu, nikatazama, faidha sawadun adhim, ghafla nikaona kundi kubwa. Faqila li, nikaambiwa mimi, hadhihi ummatuk, huu ni umma wako. Wa ma'ahum 70,000, wa ma'ahum 70,000, na pamoja nao watu 70,000, yadkhuluna aljannata, watakaoingia peponi, bighairi hisabi wala adhabi, basi na hisabu wala adhabu, itapatikana katika hao watu 70,000. Kwa hiyo hii ni martaba al-ulya, Daraja ni ngazi ya juu kabisa ya watu watakaoingia katika janna bila ya hisabu. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alipokuwa akitaja sifa zao, akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallama, humu alladhina la yastarqun, hao ni wale ambao hawaombi kufanyiwa ruqya, wala yaktawun, wala hawaombi kufanyiwa kai, wala yatatayarun, na wala hawakorofiki kwa ndege, hawaoni kwamba katika ndege kuna nuksi. Akawataja kwa sifa hizo. Na hii ni martaba katika maratibu au martaba ulia katika zile maratibu za tauhid, kwa sababu ya quwa ya tawakkuli yao kwa Allah tabaraka wa taala. Athania, ya pili, masala ya pili, maana tahqiqihi ay tahqiq at-tauhid, maana ya kuihakikisha hiyo tauhid. Kwa sababu ukitazama mlango huu utaona unasema babu man haqqaqa at-tauhida, babu man haqqaqa at-tauhida dakhala al-jannata bighairi hisab. Huu ni mlango ambao unazungumzia atakayehakikisha tauhid ataingia katika janna pasi na hisab. Nini maana ya tahqiqu at-tauhid? Imetajwa hapo nyuma. Nini maana yake? Tahqiqi ya tauhidi maana yake ni nini? Imetajwa. Anasema wasabaqa lana fi awwal albabi anna tahqiqahu takhlisuhu min ash-shirki. Imetangulia katika mwanzo wa mlango kutaja kwamba kuhakikisha hiyo tauhidi ni kuitakasa na shirki. Kwa masala ya pili ni maana ya tahqiqi tauhidi, ay takhlisuhu min ash-shirki. Athalitha, masala ya tatu, thanauhu subhanahu wa ta'ala ala Ibrahima bikaunihi lam yakun min almushrikin. Masala ya tatu ni kusifia kwake Allah, kumsifia Ibrahim kuwa Ibrahim hakuwa ni katika wenye kumshirikisha Allah. Athalitha, masala ya tatu, thanauhu subhanahu, ni kumsifia kwake Allah subhanahu wa ta'ala ala Ibrahim, kumsifia Ibrahim bikaunihi lam yakun min almushrikin, kuwa hakuwa Ibrahim katika washirikina. Allah ndivyo alivyomsifia. Wa huwa dhahirun fil ayati alkarima, na hilo liko wazi katika aya tukufu, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun min almushrikin. Hakika Ibrahim alikuwa ni imam, kwa sababu neno umma tumelielezea kwamba linakuja katika Qur'ani au limekuja katika Qur'ani kwa maana nne. Umma kwa maana ya taifa min annas, kadhalika umma kwa maana ya azzaman, kadhalika umma kwa maana ya milla, kwa maana umma kwa maana ya imam, imamu muta'u matbu'un, imam mwenye kufuatwa, kiongozi. Kwa hiyo Ibrahim kana umma ay kana imama, alikuwa Ibrahim ni kiongozi, qanitan, mwenye kunyenyekea, kumnyenyekea lillahi Allah tabaraka wa taala, mwenye kumnyenyekea Allah, hanifan, hali ya kuwa ni mwenye kuachana na shirki na kuelekea tauhid, mwenye kuachana na mila zote, kushikamana na Uislamu. Walam yakun min almushrikin, na hakuwa ni katika ushirikina. Fa inna hadhihi alaya la shakka annaha siqat lithanai au lithanai ala Ibrahima alayhi salatu wassalam. Kwa hakika aya hii hapana shaka kwamba imetajwa, imeletwa katika mtiririko kutajwa kwa ajili ya kumsifia Ibrahima alayhi salatu wassalam. Wa idha kana manatu thanai, wa idha kana manatu thanai intifau shirki anhu, na itakapokuwa kule kutundikwa kwa kusifiwa ni kwenye kukanusha kumshirikisha Allah. Yani suala la kusifiwa Ibrahim limetundikwa kwa kuwa yeye hamshirikishi Allah. Manat maana yake ni muallaq. Manut utasema hadha shay'un manutun ala kadha, ay muallaqun ala kadha, kitu hiki kimetundikwa juu ya kitu fulani. Ndio maana kuitwa anwat, dhatu anwat ni ule mti ambao watu hutundika zile panga zao. Naut kwa anwat. Nita tusema nata kwa maana ya allaqa. Kwa manatu, idha kana manatu thanai, itakapokuwa kule kutundikwa kule kusifiwa Ibrahim, intifaa shirki anhu, ni kukanushika shirki kwake, dalla dhalika ala anna kulla man intafaa anhu shirku fahuwa mahallu thanain min Allahi subhanahu wa ta'ala. Imefahamisha hilo kwamba kila ambaye imekanushika kwake yeye shirki, basi yeye ni mahali pa kusifiwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa maana kwamba kila ambaye kwake yeye shirki haiko, hasifiki kwa sifa ya shirki billah, basi anastahiki yeye kusifiwa na Allah jalla wa ala. Almas'alatu rabi'a thanauhu ala sadati alawliyai, ni kusifia kwake wale mawalii ambao ni mabwana wakubwa au mabwana wakubwa wa kiwalii. Hii inakuwa ni katika mlango wa idafatu sifati ila mausufihi. Thanauhu ala sadati alawliyai bisalamatihim min ashirki, ni kusifia kwake kuwasifia mabwana wakubwa katika mawalii wa Allah kwa kusalimika kwao na ashirki billah. Liqaulihi taala, pale kwa kauli yake taala aliposema walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao mola wao hawamshirikishi. Wa hadhihi alaya fi siyaqi ayatin kathiratin, na aya hii iko katika mtiririko wa aya nyingi. Ibtadaaha Allahu taala biqaulih, Allah ameianza aya hii kwa kauli yake aliposema, au amezianza aya hizo kwa kauli yake aliposema, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum biayati rabbihim yu'minun walladhina hum birabbihim la yushrikun walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Katika Suratul Mu'minun kuanzia aya ya 57 mpaka aya ya 61. Allah tabaraka wa taala anasema innal ladhina, hakika wale ambao hum min khashyati rabbihim mushfiqun, kwamba wao kwa kumwogopa Mola wao ni wenye kunyenyekea, ni wenye hofu, shafaq. Walladhina hum biayati rabbihim yu'minun, na wale ambao wao kwa aya za Mola wao ni wenye kuziamini, yani wanaamini aya za Mola wao. Walladhina hum birabbihim la yushrikun, na wale ambao wao kwa Mola wao hawamshirikishi. Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, na wale ambao wanatoa vile walivyopewa na hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye hofu, wajila. Walladhina yu'tuna, na wale ambao wanatoa ma atau, vile walivyopewa, kusema ma utu, sio ma atau, waliofanyaje? Wanaovitoa, na wale ambao wanatoa vile wanavyovitoa, lakini kuwa vile wanavyopewa ni kwa ma utu. Wa qulubuhum wajila, wao itakuwa ni wao halia, kwa sababu ya jumla mbili ziko tofauti, jumla ismiya na jumla fi'liya. Walladhina yu'tuna ma atau, na wale ambao wanatoa vile wanavyovitoa, Wa qulubuhum wajilatun, na hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye hofu. Annahum ila rabbihim rajiun, kwamba wao kwa Mola wao ni wenye kurejeshwa. Ulaika yusari'una fil khairat, hao ndio wale wanaokimbilia wanaokwenda haraka katika mambo ya khairi. Wa hum laha sabiqun, na wao katika hiyo khairi ni wenye kutangulia. Fahaulai hum sadatu lawliya, hawa ndio wale mabwana wakubwa katika mawalii. Wa kalamu lmuallif min babi idafati sifati ila mausufiha, na maneno ya muallif hapa aliposema sadatu lawliya yako katika mlango wa kuidhifisha sifa kwenye msifiwa wake, kuidhifisha nati kwenye manuuti wake, ay alawliyau sadat, kwa maana kwamba mawalii waliokuwa ni mabwana. Walaysa yuridu rahimahullahu taala assadat min alawliya, na hakuwa anakusudia kutaja sadat, mabwana wakubwa miongoni mwa mawalii, bali yuridu alawliyaa alladhina hum sadatu lkhalqi, isipokuwa anakusudia mawalii ambao ndio mabwana wa viumbe. Almasala arabia imekwisha. Kwa almasala alkhamisa, kaunu tarki ruqyata au ruqyati, kaunu tarku ruqyati mudhafu na mudhafu ilayhi, walkayi min tahqiqi tauhidi, ni kuwa kule kuiacha ruqya na kuacha kufanya kai, kutumia moto katika kutibu, ni katika kuithibitisha tauhid. Liqaulihi, kwa kauli yake sallallahu alaihi wasallam aliposema, alladhina la yastarquna wala yaktawun, wale ambao hawaombi kufanyiwa ruqya wala hawaombi kufanyiwa kai. Falmuradu biqauli lmuallif arruqya walkai, muradi wa kauli ya muallif aliposema ruqya na kai, isifahamike kwamba kilichokatazwa ni ruqya na kai yenyewe ikawa ndio vikawa vitu hivi ndio vinavyomzuia mtu kukosa nafasi ya kuingia katika janna bighairi hisabin wala adhabi. La, hapa muradi ni alistirqa waliktiwa, ni kule kuomba ile ruqya na kuomba kufanyiwa kai. Vipi yani? Atafafanua vile vile الشارح الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى kwamba kuna masala matatu yaliyo tofauti. Masala ya kwanza ni masala ya mtu kuomba ruqya, kama mtu naomba unifanyie ruqya, huyu hataingia katika wale watu 70,000, hataingia kwa sababu ameiomba ruqya, na haina maana kwamba ni haram, bali atakuwa amejinyima nafasi hiyo. Na mwingine ni yule ambaye amefanyiwa ruqya bila ya kuomba, huyu atakuwa hakuna upungufu kwake yeye, lam yafutuhu lkamal, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa ruqya na Bibi Aisha radhiallahu taala anha. Kwa hiyo hakuomba, na kwa sababu pia hakuomba mtu huyu ambaye amefanyiwa bila ya kuomba, kwa sababu hakuomba, lam yastarqi wa lam yatlub. Na mtu mwingine anazuia watu wasimfanyie ruqya, hii ni daraja nyingine tena. Akifanyia ruqya asema la, mistaki ruqya, huyo atakuwa ni mukhalifun lissunna, atakuwa mukhalif sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kufanya kitendo hiki ni khilafu sunna, kufanya hivi ni kinyume na sunna. Ikiwa mtu ameamua kukufanyia ruqya mathalan kwa maradhi uliokuwa nayo, akaona ngoja akusomee kidogo labda Surat al-Fatiha au akusomee Ayatul Kursi au akusomee awakhir Surat al-Baqara au akusomee Al-Muawwidhataini, kwamba la, la ma urid, Inakuwa ni khilafu sunna. Hizo hizo sura tatu. Tayib, almasala السادسة kaunu ljamii litilka alkhisali huwa tawakkul, kuwa chenye kukusanya mambo yote hayo ni tawakkul, kutokuomba ruqya, kutokuomba iktiwa, yani kutokuomba kai, kutokuona tatayur. Yote hayo ni mkusanyiko wa mambo ya tawakkul. Yani alkhisali yalikusudiwa hapo hiya tarku listirqa wa tarku liktiwa wa tarku tatayur, yani anna al-amila lihadhihi al-ashya huwa quwwatu at-tawakkul ala Allah azza wa jalla, kwamba chenye kufanya haya yote ni ile nguvu ya tawakkuli kwa Allah tabaraka wa taala. Mtu haombi ruqya, wala kuna watu akishakaa, mimi naomba uje nisomee bwana, naumwa sana, naomba uje nisomee, tafuta watu wa kumsomea. Ile ni dhaifu katika tawakkul. Hatusemi haijafikia kiwango cha shirki billah, lakini ni dhaifu katika tawakkul, na kwa sababu hii mtu ataikosa nafasi katika zile nafasi za 70,000 ambao wataingia katika janna bighairi hisabin wala adhab, kwa sababu ya dhaifu yake katika tawakkul. Nadhani wazi hilo. Kwa hiyo ikiwa mtu haombi ruqya wala haombi kufanyiwa kai, kama tulivyoeleza maana ya kai katika darasa zilizopita, kadhalika haoni kwamba kuna nuksi katika vitu. Maana kuna watu akiona kitu fulani basi kwake ni nuksi tayari. Kuna vitu akiviona au akivisikia, kasikia mnyama fulani kalia, paka amelia dirishani kwake kwa mlio fulani, ajua sasa nuksi hii. Pengine anaweza kuama nyumba, kaona mbwa, kaona kadha, ndege amelia, kama ndege haondoki hapo alia tu, kama ni bundi, aona sasa hapa mimi nyumba hii hainifai, wacha nitafute nyumba nyingine. Kama ni safari leo haitafaa kusafiri. Hii ni tatayur, mtu kuona kuna ukorofi kwenye ndege au kuna ukorofi katika baadhi ya vitu fulani. Sasa ikawa mtu yeye haoni hivyo, aona ni vitu vya kawaida, haviwezi kumzuia yeye kuliendea jambo lake. Huyu atakuwa na kamali ya tawakkul, kumtegemea Allah tabaraka wa taala kwa ukamilifu zaidi. Kwa atastahiki kuingia katika jumla, katika zumra iliyotajwa, katika kundi lililotajwa ambalo litaingia katika janna bighairi hisabin wala adhab. ونسأل الله تعالى بمنه وكرمه أن يجعلنا منهم. السابعة عمق علم الصحابة لمعرفة أنهم لم ينالوا ذلك إلا بعمل. Masala ya saba ni ule undani wa ilmu ya masahaba, kwamba kile kina cha ilmu ya masahaba, umqu ni ile kile kina kirefu, kwa maana elimu yao iko deep, iko chini kabisa, iko ndani kabisa, imezama. Kile kina cha elimu ya masahaba kwa kule kutambua kwao kwamba hao waliotajwa hawakuyapata hayo isipokuwa kwa amali. Walipoambiwa kwamba kuna watu 70,000 yadkhuluna aljanna bighairi hisab wala adhab, wataingia, kuna watu 70,000 wataingia peponi pasi na adhabu wala pasi na hisabu wala adhabu. Wao hawakuona kwamba hilo ni swala limetokea tu fadlan min Allahi wa takarruma hivi hivi bila amal. La, wakaona wanajadili itakuwa hao ni wale waliofanya jambo fulani, wakafahamu kwamba hayo walioyapata wameyapata kwa amali. Ndio maana yake kwamba inaonyesha kwamba wao wana ufahamu wa ndani sana. Ay lam yanal haulai 70,000 hadha thawaba illa biamal, kwa maana kwamba hawakupata hawa watu 70,000 thawabu hizi isipokuwa kwa amali. Wa wajhuhu anna sahaba khadhu fi man yakunu lahu hadha thawabu alazim wa dhakaru ashyaa, na wajihi wake ni kwamba masahaba waliingia kwenye maneno wakazama kuhusiana yule ambaye atastahiki kupata thawabu hizi kubwa, na wakataja mambo mengi.
Pengine hawa ni wale waliozaliwa katika Uislamu, la pengine ni wale kadha, pengine ni wale, wakafikiria mambo kama hayo, ni wale ambao hawajashirikisha, hawajasujudia sana, kitu kama hicho. Athamina hirsuhum ala alkhairi, jambo la nane au masala ya nane ni hirsi yao au pupa yao katika kheri. Wa wajhuhu khawdhuhum fi hadha lshay, na wajihi wake ni kule wao kuingilia kulizungumzia jambo hili. Liannahum yuriduna an yasilu ila natijatin hatta yaqumu biha, kwa sababu wao walikuwa wanataka kufikia kwenye natija ili wapate kuitekeleza, kuisimamia, kuitekeleza. Ndio maana wakawa wanazungumza wajue ni kitu gani kilichopelekea mpaka hawa wakafikia martaba hiyo. Atasia, masala ya tisa, fadilatu hadhihi lumma bilkamiyati walkaifiya, fadhila za umma huu, kwamba huu umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma uliokuwa katika fadhila kubwa, ni umma bora katika idadi au kwa idadi na kwa ile namna pia. Bilkamia, kwamba ubora wao na kuzidi kwao, kwa sababu fadhli shay, fadhli maana yake ni ziada, kwa kuzidi katika ubora katika umma huu, katika upande wa idadi, kwa maana umma huu utakuwa ni mkubwa na idadi yake ni kubwa. Walkaifia kadhalika katika upande wa kaifia yake. Ama alkamia, ama kwa upande wa idadi, falianna nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallama raa sawadan adhima, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kundi kubwa, a'dham min assawadi alladhi kana maa Musa alaihi salatu wassalam, kundi ambalo ni kubwa zaidi kuliko lile kundi alilokuwa nalo Musa alaihi salatu wassalam. Wa amma alkayfiyya, ama katika upande wa kaifia, falianna maahum haulai alladhina la yastarqun wala yaktawun wala yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Kwa upande wa kaifia ni kuwepo umma wa sampuli hii, katika umma huu kuwepo na watu wa aina hii ambao hawaombi kufanyiwa ruqya wala hawaombi kufanyiwa kai wala hawakorofiki kwa ndege, na kwa Mola wao peke yake ndio wanamtegemea. Alashira, masala ya 10, fadilatu ashabi Musa. Pia hadithi na mlango huu, hadithi tunaisoma inafahamisha fadhila walizokuwa nazo ashabu Musa. Wa hiya maakhudhatun au wa huwa maakhudhun min qawlihi idh rufi'a li sawadun adhim, ghafla likanyanyuliwa kwangu mimi kundi kubwa. Walakin qad yuqal inna at-ta'bira biqawli kathrat atba'i Musa ansabu lidalalati al-hadith, لأن الحديث يقول سواد عظيم فظننت أنه أمتي، وهذا يدل على الكثرة. Ikiwa sema naweza kusema kwamba taabiri kwa kusema wingi wa wafuasi wa Musa ndiko kuna kunasibiana zaidi na hadithi na maelezo ya hadithi, kwa sababu hadithi inasema sawadun adhimun fadhanantu annahum ummati idh rufi'a li sawadun adhimun, ghafla ilinyanyuliwa kwangu mimi kundi kubwa, fadhanantu annahum ummati, nikawadhania wao kwamba ni ummati wangu. Faqila li hadha Musa wa qaumuhu, nikaambiwa hapana, huyu ni Musa na watu wake. Fanadhartu faidha sawadun adhim. Naam. Tayib, aladhan falyuadhin almuadhin thumma nuwasil biidhni llahi taala. طيب، بسم الله. المسألة 11، مسألة يكون من موجة، عرض الأمم عليه الصلاة والسلام، kudhihirishiwa umma au kudhihirishiwa umati, ni jamu ya umma, kudhihirishiwa kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika hili kuna faida au kuna fawaid. Miongoni mwa faida hizo ni kumfanyia taslia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kumliwaza pale alipowaona baadhi ya manabii laysa ma'ahu illa ar-rajul war-rajulan. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona baadhi ya manabii hawana isipokuwa mtu mmoja au watu wawili. Katika da'wa yake alivyofanya, kalingania alivyolingania, kuna baadhi ya manabii wamelingania, lakini amepata mtu mmoja tu, mwingine kapata watu wawili tu. Tayib, kadhalika wa min al-anbiya man laysa ma'ahu ahad, na wako katika manabii ambaye hana hata mtu mmoja, kalingania watu wote wamemkataa. Kwa hiyo katika hili ikawa kuna kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hata watu wasipomkubali basi atasema ma kuntu bid'an min ar-rusul, mimi si mpya katika mitume, hata kama ikiwa nitakataliwa, wako ambao walitangulia nao walikataliwa na watu wao. Walillahi alhamdu wal minna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni aktharu umamin atba'an, aktharu nnasi atba'an, ni wingi wa watu kwa wafuasi, au aktharu al-anbiyai atba'an, ni wingi katika mitume kwa wafuasi. Wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wengi zaidi kuliko wafuasi wa mtume yoyote, salawatullahi wasalamuhu alaihi wala sairi al-anbiya. Kadhalika katika hili vile vile kuna kubainisha fadhila zake sallallahu alaihi wasallam na utukufu wake, haithu kana aktharuhum atba'an wa afdaluhum, pale alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwenye wafuasi wengi na vile vile ndiye mbora wao sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika kuonyesha hizi umam kuna faida hizo mbili. Kadhalika athania ashara, almas'alatu athania ashara anna kulla ummatin tuhsharu wahdaha ma'a nabiyiha, pia inaonyesha kwamba kila umma utafufuliwa peke yake pamoja na nabii wao, kwa maana kwamba watu hawatachanganyikana siku ya Kiyama ikawa hawajulikani hawa ni watu wa Musa, wale ni watu wa Isa, wale watu wa Hud, wale watu wa Nuh, hawa la. Kila nabii au kila umma watakuwa wako chini ya liwa, watakuwa wako chini ya kanaf ya usimamizi wa nabii wao. Hivi itakavyokuwa, na kama ilivyokuja katika hadithi hii yasema, raaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rajulu war-rajulani, nimemuona nabii na hali ya kuwa pamoja naye mtu mmoja na watu wawili. Kwa hiyo kila nabii atakuwa mutamayiz na wengineo. Lau ingekuwa sio hivyo, lakhtalata ba'dhuhum bi ba'd, wangechanganyikana. Wala na vile vile walam yu'raf al-atba'u min ghairi al-atba', na hilo linafahamika kwenye kauli yake Taala katika suratul Jathia aliposema subhanahu wa ta'ala, watara kulla ummatin jathia, na utaona kila umma ni wenye kupiga magoti. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kwa hiyo kila umma utakuwa katika sehemu yake, yani kila umma utakuwa peke yake. Almas'ala athalitha ashara qillatu man istajaba lilanbiya, mas'ala ya 13 tunayopata katika mlango huu kupitia hadithi tulizozisoma ni uchache wa wale waliowaitikia mitume, watu waliokuja kuwaitikia mitume au wale watu ambao waliwakubali manabii ni wachache sana, kwa maana kwamba wengi katika watu wamewakufuru mitume wa Allah tabaraka wa taala. Kwa jawabu itakuwa limekuja kwamba watu watakaoingia katika nar ni wengi sana, na ashabu ljanna hum qillatun qalila. Leo huambiwa katika ulimwengu kwamba kuna watu zaidi ya bilioni 6, zaidi ya watu bilioni 6 walioko katika ulimwengu. Tayib, kama ikiwa ndio hivyo, waliomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wangapi? Wananasibisha kwamba wafuasi wa dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sudusi yake, ni takriban bilioni 1 na ziada kidogo. Lakini hapa wamehesabu makadiani, mabohora, manini, watu wote wamehesabiwa, mashia na wote wamo. Sasa kuja kibabadua itakuwa wangapi? Inaonyesha kwamba Atba'u rusul ni qillatun qalila, wafuasi wa mitume ni hisabu ndogo sana. الرابعة عشر، المسألة الرابعة عشر أن من لم يجبه أحد يأتي وحده، yule ambaye hakuitikiwa na mtu yoyote katika mitume atakuja peke yake siku ya Kiyama. Tunaona nabii huyo haja peke yake, hana hata mtu mmoja, kwa sababu hakuitikiwa na watu wake. Wapo hao katika mitume, kwa sababu ya kauli yake sallallahu alaihi wasallam, wannabiyu walaysa ma'ahu ahadun, na kuna mtume hakuna pamoja naye mtu yoyote. Almas'ala alkhamisa ashara thamaratu hadha alilm, mas'ala ya 15 ni matunda na natija ya ilmu hii. Wa huwa adamu lightirari bilkathra, nayo ni kutokughurika na wingi, kwamba sisi tuko wengi, wingi si kitu. Wa adamu zuhdi fi lqilla, na kutokupuuzia uchache. Angalia atba'u rusul, mitume wengine wametangulia, watu wao walikuwa kidogo na wengi waliwakufuru mitume wao. Sasa haina maana kwamba wale wengi ambao waliwakataa mitume walikuwa katika haki. Kwa sisi tangu zamani, miaka na miaka, tumekuta mambo yako namna hii. Wewe unakuja leo kutuambia hili na lile na lile, ikawa wengi wamekataa na wachache tena kama wanavyoonekana aradhilu nnasi, watu duni wamekubali. Kwa kuwa wao ni watu duni tena kidogo, na wale ashrafu nnasi, mabwana wakubwa katika watu, ashabu ljahi wal amwali, na watu wenye vyeo na mali wamekataa. Basi ikawa wale wenye vyeo na mali na wingi ndio watakuwa katika haki. La, al-amru laysa kadhalik, al-amru ghairu manutin bilqillati walkathra, mambo ya kutundikwa katika masala ya wingi na uchache. Masala yanayozingatiwa ni ile haki kwa upande gani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wingi wakati mwingine unaweza ikawa ni upotevu. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, kwa sababu ukiwatii wengi walio katika ardhi watakupotosha wewe, watakupoteza wewe kuiacha njia ya Allah. Na kadhalika wingi katika upande mwingine, mtu akighurika nao kwa sababu ya wingi wake akaona kwamba hatashindwa kwa sababu wako wengi, au kwamba atapata nusra kwa sababu wao ni wengi. Hii ni moja katika sababu ya kushindwa. Mtu akasema sisi Waislamu wengi bwana, kwa nini sisi tuko wengi? Sawa, mko wengi, wingi wenu uko vipi? Sawa, tuko wengi, lakini wingi wetu uko vipi? Hilo la kuangaliwa. Lakini tukughurika tu na wengi wetu na wingi wetu, mpaka watu wengine wakafika kusema lau kwamba utawashwa moto, ikawa kila Muislamu aende akateme mate tu, ateme mate yake kisha aondoke, basi moto utazimika kwa sababu ya wingi wetu. Ndio, tuko wengi sana. Haya, sasa wingi wetu utatusaidia nini? Kwa tusije tukaghurika na wingi ikawa ni wingi usiokuwa na faida yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni sababu ya kukosa nusra. Kadhalika tukitazama wingi, tutaona kwamba watu wengi katika watu walio katika ardhi hawako katika haki. Kwa hiyo mtu asije akasema kwamba watu wengi wako katika mambo haya, katika utaratibu huu, kwa nini mimi niwe peke yangu? Kwa nini niwe peke yangu? Kwa hiyo usije ukaona kwamba kwa kuwa watu wengi wafanya jambo fulani la kimakosa, basi na wewe ukafuata vile, basi hutostahiki kulaumiwa kwa sababu wengi walikuwa hivyo. Sasa mimi nitafanya nini wakati watu wote wa mji wako hivi? Kuna watu wanatoa nyudhuru hizo, ikiwa katika mji wake, katika mahali anapoishi, pengine watu wengi wafanya mambo fulani na mambo fulani ambayo ni ya kimakosa. Ukimwambia sema sasa watu wa mji mzima wafanye hivi, nionekane mimi tu au tuonekane sisi tu ndio hatufanyi mambo haya, itawezekana vipi? Kwa hiyo anaona kwamba afadhali aingie katika mkumbo wa watu, kwa sababu kifo cha wengi ni harusi. Lakini hayo katika adhabu ya Allah. Kwenye adhabu ya Allah hakuna kifo cha wengi harusi. Kwa sababu gani? Kwa sababu inapokuja adhabu Ya Allah tabaraka wa taala, kila mmoja yuko peke yake, kama vile kwenye kaburi, kila mmoja aingie kwenye mwanandani wake. Hao wengi unaoona hawataingia na wewe kaburini katika mwanandani pale, ukasema maadamu huyu mwenzetu huyu ni mtu wa chama chetu, tulikuwa naye pamoja, huyu ni mtu mwenzetu kwenye kikundi chetu, huyu ni mwana kadha mwenzetu. Kwa hiyo wajitolee watu wanne watano wamsindikize, walale naye kaburini. Bali yule akrabu qarib, yule mtu wa karibu zaidi kwako wewe, hata kuwa tayari kukaa pale, si kulala na wewe kwenye kabri, bali hata kukaa pale kusubiri labda siku 5, wiki, mwezi, au akuliwaza, hata kuwa tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo ufahamu hivyo hivyo masala yanavyokwenda hata yaumul qiyama, watu watakimbiana, wataqataat bihim alasbab, zile sababu za kuunganisha zote zitakuwa zimekatika. Kama kuna sababu za urafiki, urafiki utakatika. Kama ni udugu, udugu utakatika. Kila namna itakapokuwa itakatika. Wataqataat bihim alasbab, sababu zitakatika, hakuna tena mahusiano na watu, kwa hiyo utakuwa peke yako. Alafu ukiwa katika adhabu kadhalika utakuwa peke yako. Fi amadin mumaddada, watakuwa katika maguzo marefu, kila mmoja katika bomba lake ambayo limefungwa, kila mmoja yuko ndani ya chumba chake, katika zanzana yake, kwenye sele yake, utakuwa uko humo, hutoki. Kilichokuwepo mtakuwa mwaonana tu, fulani yule na fulani yule, na kelele mkizisikia, lakini kila mmoja kwenye aina yake ya adhabu. Naudhu billahi min adhabillah. Kwa hiyo masala ya qilla na kathra yasimfanye mtu akaikataa haki kwa sababu watu wengi wameikataa, au akaikataa haki kwa sababu watu wachache ndio walioifuata, au akaifuata batili kwa sababu imefuatwa na watu wengi, au akaamua kufuata batili kwa sababu batili yapingwa na watu wachache. Kwa hiyo wewe usiangalie suala hilo, hakuna masala ya kathra na qilla. Kwa hiyo ukiwa na ilmu katika masala haya, ndio maana thamaratu hadha alilm, huwa matunda ya ilmu hii ya kujua jambo hili na namna mitume wa Allah watakapokuja siku ya Kiyama. Mtume mmoja atakuja na mwingine, mtume anakuja na hana mtu, mwingine atakuja na mtu mmoja, mwingine atakuja na watu wawili. Ukifahamu hili, basi hutoghurika na wingi. Hada utakuwa wa huwa adamu lightirari bilkathra, nao ni kutokughurika kwa wingi, wa adamu zuhdi fi lqilla, na kutokupuuza katika uchache. Alsadisa ashara, almasala alsadisa ashara, masala ya 16, rukhsa fi ruqya min alaini walhuma, ni kupewa rukhsa ya mtu kufanya ruqya, kufanya matabano kwa sababu ya ain na huma. Tumeeleza si ain maana yake ni jicho, mtu kupatwa na kijicho akafanya ruqya ni jambo linalofaa na limeruhusiwa katika sharia ya Kiislamu. Kadhalika masala ya alhuma. Alhuma inasomwa kwa takhfifi ya mim, si alhumma bali alhuma, ambayo maana yake ni assum, sio ni sumu. Mtu akawa amegongwa na mdudu kama nyoka au nge, basi sumu yake ni mtu akawa amefanya ruqya, hii ni ruqya min alhuma. Kadhalika hakutaja hapa swala la namla ambayo ni nini? Sisimizi. Na tumesema ni alquruhu fi ljambi, mtu kutoka majeraha au vidonda katika ubavu na sehemu nyingine. Asabia ashara, almasala asabia ashara, umqu ilmi salafi, ni kina cha ndani cha ilmu ya salaf. Liqaulihi, kwa kauli yake aliposema pale, qad ahsana man intaha ila ma sami walakin kadha wa kadha, hakika amefanya vizuri yule atakayekoma kwa kile alichokisikia. Kwa hakika amefanya vizuri yule atakayekoma kusema kile alichokisikia. Ndio maana katika hadithi ile ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala Anhu, yani katika kadhia Husaini bin Abdurrahman anasema nilikuwa na Said bin Jubairi, wakawa wanazungumza masala ya kuanguka nyota katika wakati wa usiku, alafu ikaja kauli hiyo kwamba qad ahsana man intaha ila ma sami, hakika amefanya vizuri yule aliyekomea pale aliposikia, walakin kadha, kisha akaendelea faulima anna alhadith alawwal la yukhalifu athani, kwa ikafahamika kwamba ile hadithi ya kwanza haipingani na hadithi ya pili, kwa sababu waliposema pale kwenye kauli yake la ruqya illa min ainin au huma, hakuna ruqya isipokuwa kutokana na kijicho au kwa sababu ya kijicho au kwa sababu ya sumu. Hadithi ile haipingani na hadithi ya pili inayozungumzia masala al-istirqa wa al-iktiwa watatayur. Hadithi imekataza istirqa, kadhalika imekataza al-iktiwa, kadhalika tatayur. Istirqa ni kuomba ruqya na kuomba kufanyiwa kai na kadhalika kukorofika kwa ndege. Kwa hadithi hizi mbili hazipingani. Almasala athamina ashara bu'du salafi an madhi linsani bima laysa fihi, ni kuwa mbali kabisa salaf na mtu kusifiwa kwa kile kitu ambacho hana. Walikuwa wakijiweka mbali na kutaka sifa, na hasa kusifiwa kwa kitu ambacho mtu hana, tofauti na wakati wa sasa au wakati wa leo, watu hupenda kusifiwa kwa mambo hata ambayo pia hawana. Mtu anataka kusifiwa kwamba yeye ni karimu wa huwa bakhil, atakusifiwa kwamba yeye ni mkarimu na hali ya kuwa yeye ni bakhil. Atakusifiwa kwamba yeye ni taqi wa huwa ghairu muttaqi, kusifiwa mcha Mungu na hali ya kuwa si hivyo. Mtu ataka kusifiwa kwamba yeye ni alim, kwamba yeye ni mwana wa chuoni mkubwa kabisa aliyetabahari katika ilmu, wa huwa jahilun, na hali ya kuwa ni jahil. Mtu ataka kusifiwa kwamba kadha wa kadha. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, watu hupenda kusifiwa kwa vile ambavyo hawakuvifanya. Hapo zamani ilikuwa ni sifa katika sifa za wanafiki, wanapenda sana kusifiwa vitu au kwa sifa ambazo hawana. Msifie kwa sifa nzuri nzuri ndio wanafurahi. Lakini wale waliofahamu, waliokuwa na ilmu wakafahamu dini katika as-salaf, hawakuwa namna hiyo, hawapendi kusifiwa kwa vitu ambavyo hawakuvifanya. Na hili hupatikana kwenye kauli yake aliposema, ama inni lam akun fi salatin. Nani anasema maneno haya? Ama mimi sikuwa katika swala, wakati alipokuwa akizungumzia kwamba nani aliona ile nyota ya usiku iliyoanguka, akasema mimi hapa. Nani alikuwa? Said bin Jubair anasema, Husein bin Abdurrahman yeye anasema aliuliza, ayyukum raa alkawkaba alladhi inqadha albariha. Said bin Jubair anasema ana, ni nani aliiona ile nyota iliyoanguka jana usiku? Said bin Jubair akasema mimi niliiona usiku mwingi, kuna nyota ilianguka. Sasa baada ya kusema mimi nimeiona, akamwambia mimi lakini wakati huo nikiiona sio kwamba nilikuwa na swali. Maanake pengine utaona kwamba bwana alikuwa yuko macho wakati ule, pengine alikuwa swali fanya ibada. Mimi sikuwa na swali, mimi nilikuwa nimegongwa na mdudu, nimeumwa na mdudu, walakini ludightu. Kwa hiyo akuweka sawa tu kwamba wakati huo wa usiku mwingi usije kadhani kwamba mimi nilikuwa niko macho kwamba eti nafanya ibada labda na swali na kadha. Kama wewe pengine ungefanya taamia, nilikuwa macho mimi. Macho wafanyaje? Unaacha hivyo muda ukiwa nadhani kwamba wewe ulikuwa uko macho unafanya ibada. Mtu akazungumza niliamka usiku mimi, lakini unakuonyesha dhana kwenye saa 9 mimi nilikuwa niko macho nikasikia kitu fulani, lakini anajenga dhana kana kwamba alikuwa yuko macho kwa ajili ya ibada, kumbe aliamka kwenda chooni, kwenda chooni na kurudi, au alishtuka tu, lakini si kwamba kwenye ibada, lakini anafanya taamia katika mambo yake ili aonekane kwamba ni mtu wa ibada.
Kwa hiyo hizi sura zipo kwa watu wa kileo, tofauti na watu wa zamani walivyokuwa hawapendi kusifiwa kwa mambo ambayo hawana, kwa sababu yeye aliona hiyo nyota iliyoanguka na kuona kwake kunalazimisha kwamba alikuwa yuko macho, na ikiwa yuko macho bila shaka inaonekana kwamba alikuwa akiswali, lakini sasa yeye alikuwa na shughuli nyingine, jambo jingine lililomshughulisha, na alikuwa ni kuumwa na mdudu. Atasia ashara, masala ya 19, qauluhu anta minhum alamu min alami nubuwa. Kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kumwambia Ukasha, na wewe ni katika wao, ni miongoni mwao. Hii ni alama miongoni mwa alama ya utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alama kivipi? Naam, kwa sababu Ukasha bin Mihsan radhiyallahu anhu aliendelea kuishi hali ya kuwa mahrusan min alkufri hatta mata ala alislami, aliishi akiwa ni mwenye kulindwa, akiwa hayuko kwenye ukafiri, hakuweza kuingia kwenye ukafiri mpaka akafa katika hali hiyo, amekufa katika Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile alimbashiria bishara iliyo njema. Kadhalika masala ya 20, fadilatu Ukasha, kuna fadhila za sahaba huyu Ukasha radhiyallahu ta'ala anhu, kwa kuwa na yeye atakuwa ni katika wale ambao wataingia katika janna bighairi hisabin wala adhab. Je, tunaweza kushuhudia kwamba Ukasha ni katika watu wa peponi? Itafaa kusema hivyo? Aljawabu naam, lianna rasula sallallahu alaihi wasallama shahida lahu biha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amemshuhudilia yeye kwa hilo. Masala ya alhadia walishirun, almasalatu arabia alhadia walishirun, masala 21, istimalu lmaaridhi, ni kutumia maaridhi, yani maneno mapana, kwa sababu almaaridh ni jamu ya mirad. Almaaridhu huwa jamu lmiradi min altaridhi wa huwa khilafu ltasrihi min alqauli. Hayo kwenye kitabu hayo, kwa hiyo ni faida ukirejea kwenye vitabu, katika shuruhat, katika vitabu vya lugha utakuta katika maajim, yani maajim, makamusi zile kubwa kubwa za lugha ya Kiarabu, utakuta neno almaaridh ni jamu ya mirad, na almirad yatokana min altaridhi wa huwa khilafu altasrih min alqauli, ni kinyume na kutumia neno la wazi, unatumia neno pana. Na ndio maana imekuja katika hadithi dhaifu, Sheikh Al-Albani ameidhoofisha katika siku moja katika silsila dhaifa umalijali, lakini ameidhoofisha sema dhaifu, hadithi ambayo imepokewa kwenye Ibn Majah kutoka kwa Imran, kitu kama hicho, inasema inna fil maaridhi la manduhatan anil kadhibi, inna fil maaridhi la manduhatan fil kadhibi, hakika katika kutumia maneno mapana kuna jitosheleza na kusema uongo. Katika riwaya nyingine imekuja inna fil maaridhi la yughni almuslim anil kadhib, kitu kama hicho, kama sijasahau. Kwa hiyo hapa imetumika maaridhi, neno pana kabisa. Kuna masala ya kutumia maaridhi, yani katika maaridhi, kwa sababu kuna manduha anil kadhib. Manduha, Sheikh hapa amezungumza pia, ametaja hivi tu akasema wa fil maaridhi manduhatun anil kadhib, katika maaridhi kuna upana wa kujiepusha na uongo, kwa sababu neno manduha yani ittisaa ni saa. Tusema amarani man la manduhata li fi mukhalafatihi, ameniamrisha yule ambaye sina nafasi mimi ya kumkhalifu. La yasauni mukhalafatuhu au mukhalafatahu, hakunitoshelezi mimi kumkhalifu. Kwa manduh. Kwa fi lmaaridhi manduhatun alkadhib, pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule aliyesema, alimuomba Mtume akamwambia ud'u llaha an yaj'alani minhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia maaridhi akamwambia sabaqaka biha Ukasha, amekutangulia kwa hilo Ukasha.
Kwa sababu anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, fa inna hadha fi alhaqiqa laysa huwa almani'u alhaqiqi, kwa sababu hili kwa hakika sasa si kizuizi cha uhakika hiki, kwamba ndio kizuizi cha kumfanya asiwe katika wale. Hamjaelewa sio? Maana kuna mmoja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza wasifu wa watu watakaoingia peponi bighairi hisabi wala adhab, Ukasha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah li an yaj'alani minhum, niombee mimi kwa Allah anijalie katika wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ukasha, anta minhum, wewe ni katika wao. Akasimama mtu mwingine akamwambia, ya Rasulullahi, ud'u Allah li an yaj'alani minhum, na mimi niombee kwa Allah nijalie katika wao, niwe miongoni mwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sabaqaka biha Ukasha, amekutangulia wewe kwa hayo Ukasha. Tayib, lakini watu wako 70,000. Sasa kama Ukasha ametangulia katika ikiwa namba 1, basi mimi ni namba 2, sio? Kwa hiyo kutanguliwa na Ukasha si sababu ya kumfanya yeye akose nafasi hii, lakini hii ni katika maaridhi. Wa inna fil maaridhi la manduhatan anil kadhibi. Mfahamu, hakika katika kutumia maneno mapana, yani kunatoa fursa ya kujiepusha na uongo, kwa sababu katika hili si kizuizi hiki, bali kizuizi ni kama kile alichokiishiria Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala mwanzo, akasema inawezekana kwamba anna ar-rajula kana min almunafiqin, inawezekana huyu mtu wa pili huyu aliyeomba, inawezekana alikuwa ni katika wanafiki, kwa hiyo ikawa ni kizuizi hicho. Sio, hamjaelewa? Kadhalika inawezekana ikawa si katika wanafiki, lakini khaufan min an-nabii sallallahu alaihi wasallam min infitahi albab, ni kwa kuogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunguka mlango, ikawa kila mmoja wa ana ya Rasulullah ud'u Allah li yaj'alani, ikawa watu waisha. Sasa fanyeni amal, i'malu, fanyeni amal. Kwa hiyo hii kutumia lugha kama hizo ni maaridhi. Na katika maaridhi vile vile, mfano mtu anakuambia nigee shilingi 1000, ukaangalia mfukoni kwako ukamwambia sina pesa mfukoni, ukawa umeashiria mfuko huu, lakini iko katika mfuko huu mwingine, sio hii, sina pesa hapa. Mara nyingine bwana, hujasema uongo kwamba ni kwa sababu hapa hakuna, na wewe ulikuwa wakusudia hapa. Tauri itakuwa hii ni sehemu katika tauri, sio? Lakini sasa kitu kingine, utakapotia yamini, ukatia kiapo, wallahi hapa sina pesa, basi utakuwa wasema uongo ikiwa uko nayo katika mfuko mwingine, kwa sababu ya hadithi yaminuka ala ma yusaddiquka bihi au ala ma yusaddiqu bihi sahibuka, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kiapo chako kitajengeka kwa vile anavyokusadikisha yule mwenzako. Kwa sababu ukishapa wallahi hapa sina pesa, ina maana kwa maana kwamba yeye anakusadikisha kwamba hapo ulipo wewe, iwe katika mifuko, iwe katika wallet yako, wapi, hamna pesa kabisa. Kwa vile atakapokusadikisha ndivyo itakapokuwa imepelekea kwamba wewe uwe mkweli au muongo. Kwa maneno yatabadilika hapo. Inna fil ma'aridi lamanduhatan anil kadhibi, hadithun dha'ifun. المسألة 22 حسن خلقه صلى الله عليه وسلم، وهي المسألة الأخيرة إن شاء الله في هذه الليلة. المسألة 22، مسألة 22، حسن خلقه صلى الله عليه وسلم، وذلك لأنه رد هذا الرجل وسد الباب على وجه ليس فيه غضاضة على أحد ولا كراهة. Katika tabia nzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo ni kwamba amemkatalia huyu mtu na akaufunga mlango, lakini kwa kutumia njia ambayo haina kutia doa ndani yake kwa mtu huyu, hakumtia toa, sema toka hapa bwana, sio omba tu, nenda kafanya amali. La, akamfunga mlango kwa uzuri kabisa, akamwambia sabaqaka biha Ukasha, lakini Ukasha amekutangulia. Kwa yule bwana akarudi Kwa maana akakaa akakubaliana na kwamba ametanguliwa na Ukasha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Inshallah darasa likufuatia itaanza babu alkhawfu min ash-shirki wa qawlu llahi azza wa jalla inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Imamu katika sala ya maghribi alisoma katika suratul Anfal, akachanganya kidogo, akasema wama kanu awliyauhu in awliyauhu illa almuttaqun. Kosa liko wapi? Ndio kidogo tuseme. Naam. Sio kwamba kwa sababu umehifadhi ndio sema kwa sababu amesema awliyauhu. Nataka kujua katika upande wa lugha ya Kiarabu.
Ile kanu dhamiri ya wao pale ya kana auliyaahum ile kanu ina dhamiri ndo ismu ya kana, alafu auliyaahum ndo khabaru kana.
Wewe kweli kwenye swala. Bali hivi. Wale wote jibu. Nahu, nataka nahu. Nani? La عنده الجواب. Mbona kimya? Hamna majibu. Wanyosha mikono wakati wanasoma utammima kwanza. Wale maswali. Naam, Abu Tufail. Si katika wao? Ukuwepo. Lakini ni sawa. Wama kanu awliyauhu. Nani mwingine? Anasema mutammima wako wengi, lakini naona mikono inyoshwa. Nani mwingine? Na nyosha mikono. Wewe nyosha mkono. Sasa mutammima sema. Sasa mimi nyosha mkono. Naam. Wama kanu awliyauhu. Sawa.
Inaweza kuwa sawa pia.
Inaweza kuwa sawa pia. Inaweza kuwa sawa pia. Kwa wajibu upi?
Ma imeenda kuangusha kazi ya kana.
Ma inaweza kuangusha kazi ya kana.
Kana inakuwa kana inakuwa haifanyi kazi
Kana ifanye kazi kwa sababu ya ma.
ingia maana
Hii ni elimu mpya naisikia. Iko hiyo. Una ushahidi? Sema wewe. Alafu tutarudi kwako. Umekuwa wapi sasa? Kuja kusoma. Yafaa ifai wama kana auliyauhu. Bali mwingine. Hebu sheni mikono tuone. Muda unakwenda, hakuna wakati sasa hivi. Unasoma mutammima wapi? Hebu nyosha mikono yako. Naam.
Yao ndio
Nani? Asemaje?
kwamba wao ndio itakuwa
Ulikuwa magharibi?
ilikuwepo sasa imetolewa kidogo.
Nimechelewa kidogo. Sema. Unasoma mutammima pia. Sema.
Habari ya hiyo wao ni
Yafaa haifai kwanza. Mbona sema? Magharibi ilikuwepo. Mwingine. Sema mmekwenda wapi hapo? Ahmed. Nani Abu Ahmed? Wewe sasa mutammima.
kama
Wewe sema kivyako. Sio sema kama alivyosema huyu, sema wewe kivyako.
haitofaa.
Haitofaa. Magharibi ilikuwepo.
Ilikuwa
Na ulimsikia nani kasema hivi?
Haukuwepo katika swala. Ukutadabbar. Kwa hiyo turudi kwa shehe hapa, anasema ile kana ile ma ile inaweza kuizuia kana isifanye kazi. Sema sasa. Kazi imerudi kwako.
Changanya.
Mchanganya vipi?
Kuchanganya na maa zaidi na ile kwenye
Shehe hapo sasa mtammim au sema? Ehe. Nani mwingine? Nani shehe? Wewe umenyosha mkono. Hujui. Kwa nini hujui? Wewe sasa mtammim, wewe umenyosha mkono. Ehe.
Tatu.
Ya?
Tatu.
Haifai. Kwa nini?
Sababu msumkano ni wa ujamaa.
Ismu gani wao jamaa? Katika sala maghribi ilikuweko.
Ilikuwepo
Kwa sababu ndogo kabisa. Ndio basi mambo ilikuwa tu.
kwa
Kwa hadhir. Sasa ndio hali ya watu wengi ni kuswali. Saleh. Ehe. Wewe sasa utambiru. Mbona nyosha mkono? Anasema wama kanu awliyauhu. Na? Si sawa. Ulimsikia kama alivyosema hivi. Ukuwepo katika swala au ukuwepo hadhir. Uko wapi Yahya? Uko wapi Yahya? Kama nje. Kwani mwingine anasoma mutammima. Sababu watu wanaosoma naam.
وما كانوا أولياء.
Ulikuwepo? Mbona kumrudisha imamu? Au mpaka wewe umehifadhi? Wanahifadhi wako wapi? Wanahifadhi Qur'ani si wako wapi? Ulikuwepo kwenye swala? Makusudi wewe ulikuwepo katika swala. Wewe si ulihifadhi? Na ulikuwepo. Si hifadhi? Au pia uhifadhi ma kanu awliyauhu. Kwa hiyo katika nahwu unasemaje? Turudi tumalize. Kwa ulivyosoma katika nahwu unasemaje?
Kana
Ile sauti watasikia.
yaani ile kana na akhawati zake ambazo zimesarifika,
Kama na
akhawati zake zile ambazo zimesarifika zinakuwa zina madhi, zina mudhari na amri au ismu fa'il kana, zinakuwa zina hukumu ya asili yake.
Unasema kusudia nini?
Yaani kama vile hapo mfano unasema makanu inakuwa ni katika madhi, lakini umeunganishwa na wao jamaa, kwa inakuwa inafanya kazi vile vile.
Wewe ndio unakusudia nini?
Tunakusudia kwamba wao ndio inakuwa ismu yake
Unasema tu wao ndio ismu, wao jamaa ismu ya ndio ismu yake marfu mabni ala sukuni fi mahali rafi.
hapo, aulia ndio habari yake,
Awliyauhu ndio habari yake.
aulia.
Kwa hiyo ma kanu awliyaahu in awliyauhu illa almuttaqun au illa almuttaqin. Istithna yao tumesoma kwa nini wote Abu Tufail. In awliyauhu illa almuttaqin au in awliyauhu illa almuttaqun. Kwa nini? Istithna gani? Jawada. تام موجب متصل منقطع تام غير موجب. Kwa hiyo sema tam
غير تام غير
غير تام وغير موجب. Lakini sema تام غير موجب. Umesema تام غير موجب mara kwanza. Kwa hiyo غير تام غير موجب. Ni تام غير موجب. Kwa nini? Mustathna nini imetajwa?
Mustathna minhu ametajwa? Hajatajwa. Kama hakutajwa ghairu tam. Imetanguliwa nafi au shibi yake? Imetanguliwa nafi au shibi ya nafi? Kitu gani imetanguliwa? Imetanguliwa na nafi na shibi nafi au haijatanguliwa? Haijatanguliwa. Hii ni hapo kazi yake hii.
Jibu na
Kwa hiyo itakuwa ni istithna mufarragh, ndio? Mbona msemi? Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.